Niliona jana watu wa magazeti wanasema nimepunguza milioni 500. Hapana, si milioni 500. Nimepunguza bilioni 11 ya wale wote wanaosafiri kwenda sijui conference, wanaenda sijui workshop, wanaenda sijui benchmarking, wanaenda sijui kufanya nini, mambo ambayo hayana faida kwa wananchi wa Kenya. Tumesema safari itakayogharimiwa na wananchi wa Kenya iwe ni safari italeta pesa, italeta waegezaji ama ilete manufaa kwa wananchi wa Kenya. Kama wewe unaenda kufanya kuzurura, ama wewe unaenda sokoni kwenda kununua marinda ama kwenda kununua jeans ama kwenda kununua viatu, wewe tafuta pesa yako, wewe uende ufanye hiyo kazi. Pesa ya wananchi ya Kenya haiwezi kutumika kwenda kufanya shopping. Na nimesema tunapunguza pesa ya travel ya all government departments and all sectors. Tutapunguza by 50% pesa ya judiciary, 50% pesa ya legislature, 50% pesa ya executive ya mambo ya travel, ndio tuhakikishe ya kwamba hawa wananchi tunapunguza budget yetu, tusiwe tunakopa pesa ambayo inatumika kwa njia ambayo haifai. Sasa tumesema tunaleta uwezo wa serikali katika sekta ya mining, kwa sababu tunataka kuongeza ile mapato inatoka sehemu ya mining kutoka 1% ya GDP mpaka 10% ya GDP. We want to increase the productivity in the mining sector by 10 times. Ndio tuhakikishe ya kwamba ajira inapatikana, faida inapatikana, na vile vile tunapata foreign exchange kutokana na madini itakayouzwa katika taifa letu la Kenya.